Unalindwa mti wa uzima kwa ulinzi mkali. Unafikiri ilikuwa ni hivi hivi tu? Ni kwa sababu Mungu alikuwa anamlinda mwanaye ili huyu Adamu na Eva waliotenda dhambi wasije wakala ule mti. Bwana Yesu asifiwe. Ikapita miaka mingi, miaka elfu mingi ikapita, wanadamu wakaongezeka, dhambi zikazidi. Mungu akaweka sheria mbalimbali ambayo ilikuwa inaitwa kipindi kile cha Torati. Mungu akaweka sheria mbalimbali kwa sababu kama asingeweka sheria, maana yake ni kwamba asingetokea bikira wa kumzaa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujazaliwa, Mungu alikuwa ameshaweka mpango wa kukukomboa wewe mtu wa Santilya. Kabla hujaumbwa, Mungu alikuwa ameshaweka mpango maalumu wa jinsi ya kukukomboa. Kwa hiyo Mungu akaweka sheria mbalimbali ili watu wafate zile sheria, waweze kuzifuata zile sheria na amri ili kuhifadhi uzao utakaokuja kumzaa Yesu Kristo aje duniani. Biblia inatuambia ya kwamba Mungu akaona dhambi zimezidi duniani, ikafika wakati wa kumleta yeye mwanaye wa pekee Yesu Kristo. Biblia inasema akamtokea Maria, akaja Maria akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.